Haya.
Hey, asanteni. Tumekuja kwa msiba, maana yake nyinyi mmeathirika. Ndio sababu mimi nilisema nitafika nione na macho yangu. Na kwanza nataka kusema poleni sana, poleni sana kwa yale ambayo yalifanyika hapa. Nimeingia pale ndani na nimeona na macho yangu kitu kama hii haitakikani ifanyike hapa. Mimi kwa masomo mimi ni engineer, na kazi ambayo nimefanya kwa muda mrefu zaidi ni mambo ya gesi. Inaitwa LPG, Liquefied Petroleum Gas. Hii ni mafuta ambayo inatengenezwa, yani gesi inatengenezwa kutoka kwa petroli. Hii gesi inakuwa na pressure mingi zaidi. Mimi natengeneza mitungi ya kuweka ndani, kuweka hii gesi ndani yake. Iko kitu inaitwa specifications ambayo imewekwa kutengeneza mitungi, na vile vile wewe unaweza kutumia hiyo gesi. Haitakikani hii gesi iwekiwe mahali karibu na pale watu wanaishi. Ukienda kwenye madepots ya makampuni ya mafuta ya Shell zamani, ya Total, Caltex, Esso, kwenda kule Mogadishu Road pale, kila mahali ambayo unaona iko pale kwa petroli pale, na pale ya kuweka gasi inawekwa kando, tena mbali sana, tena mahali ambayo iko wazi, yani open air space, pale ambayo gasi hata ikivuja gasi inaenda kwa hewa juu. Haitakikani wewe mahali ambayo kuna ukuta pale, ukuta hapa, ukuta hapa, namna hii. Alafu ma trucks wanaingia pale ndani, vile vile wamejenga, wamebeba gas huku ndani. Hii ni kuhatarisha maisha ya watu ambayo wanaishi hapa, hii yote ni hii yote. Ni hatari sana, maana hii ni bomb. Moto ikianza namna hiyo, kwanza inabeba hiyo gasi kwenye upepo na inafuata hiyo gasi, hiyo gasi sasa kule inaanza kuwaka na moto inarusha namna hii. Sasa ile na ile masilinda ndogo ndogo zinatoka kama mabombu. Kimbia pale namna hii. Hii ni hatari sana. Hii ni kusema jamaa yenyewe alipanga maafa ya watu hapa. Kitendo kama hichi mpaka ilaniwe vikali. Kuna viungo vya serikali ambavyo vimepewa jukumu ya kuhakikisha kwamba maisha ya binadamu imeangaliwa. Kuna viungo katika serikali ambayo inaitwa Factory Inspectorate Department ya serikali. Ingine ni EPRA, ambayo vile vile wana jukumu ya kufanya. Watu wengi wamelala kwa kazi, wamelala kazini, wanangorota na wananchi wako kwa hatari. Kwa hivyo hao wote natakana wachukuliwe hatua vikali. Kama ingekuwa ni serikali ya Azimio, mambo ingekuwa tofauti sana. Lakini hii ni sababu ya uzembe wa serikali ya Kenya Kwanza. Wameshindwa na kazi. Manake hapa wakati inatakana hatua ilikuwa tayari ishachukuliwa. Unaambia wanafanya uchunguzi. Hii uchunguzi haitaki ichukue zaidi ya masaa 48. Tayari unajua makosa iko wapi. Mimi nilisikia ati jamaa ati anaenda kwa polisi, ati yeye amesurrender. Jamaa angekuwa ameshikwa kitambo mbeleni huko na hatua ichukuliwe. Mimi najua ya kwamba huyu jamaa atatoa pesa tu. Watu wamekufa, watu wamekufa. Hiyo maisha hao jamaa ni kama maisha ya ng'ombe tu. Ni kitu ya kusikitisha sana. Yale ambayo wanasema yote ni maneno matupu tu. Ati Bwana Gachagua amekuja hapa anasema nini? Tunasema tunataka kila jamii hapa ipewe ridhaa Ya shilingi milioni 500,000, shilingi 500,000, 500,000 kila jamii. Hiyo nitawezesha hawa watu kwenda kuanza maisha mapya. 500,000 for each and every family. Na hiyo sio kitu kikubwa sana. Hiyo itasaidia. Mimi naambia Bwana Ruto, we mwenyewe ni rais, angalia hii maneno, hakikisha kwamba kila jamii hapa imepata shilingi 500,000. Alafu hawa jamaa kwa sababu manyumba zao zimechomeka, zile affordable houses ambazo ziko tayari wapelekwe pale. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Wangapi naunga mkono? Nione mkono hapa.
Serikali ya Ruto na hii serikali ya Sakaja ya Kanjo hapa wanajua sana kufuata watu ya chang'aa. Watu ya chang'aa hiyo ndio wanajua, si ndio? Hawa vijana wakijiseti mahali wawashe kitu, chief ameshafika tayari. Mahawkers, kubeba mahawkers ndio kazi ya Sakaja. Lakini wewe niambie, hii mradi si ati iko kwa msitu, iko kwa barabara. Wakija hapa ni kuhara saa watu wa maduka walipe maleseni na vitu vingine. Unataka kuniambia hawakuona hii mradi inafanyika hapa? Na mimi ile kitu nataka kusema baba, kuna wale wanazembea kazini, lakini kitu kikubwa zaidi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ni ufisadi. Ni ufisadi ambao unapelekea kwamba mtu anaweza weka mradi kama huu nje ya nyumba za wananchi mahali wanaishi, alafu mtu anajifanya haoni hii mradi. Ni kwa sababu macho yake imefungwa na nini? Pesa. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Kwa hivyo mimi nataka niseme mambo mawili. Kitu cha kwanza, kama seneta wenu, tayari tumeandika barua kwa wana EPRA, kwa sababu EPRA ambao wanaongezwa na Bwana Kiptoo wako na pesa ya kufanya enforcement na inspection ya miradi kama hii. Kama kweli huyu jamaa hakuwa na leseni, inawezekanaje kwamba EPRA wasijue, governor asijue, chief asijue, polisi wasijue? Tunataka wiki ijayo waje mbele ya bunge, huyo Bwana Kiptoo atuambie ni kwa nini alikubali mradi huu kuendelea wakati ambapo anahatarisha maisha ya wananchi. Mnakubaliana na hiyo? Namba 2, wewe Governor Sakaja, wewe ndio unapeana leseni kwa biashara zote Kenya, kuanzia kwa mtu wa smoky mpaka kwa kampuni ya baba ile inatengeneza mitungi. Sasa leo utatuambia watu wako walikuwa wapi, kama sio kila siku kung'ang'ana na watu wa smoky, kung'ang'ana watu ya mayai, kung'ang'ana na watu ya ndizi, kung'ang'ana na wananchi wakipiga starehe yao. Hiyo ndio kazi mlichagua Sakaja kufanya? Mwambie shame on you. Shame on you. Na kitu kinanivunja roho zaidi, jana wale watu ambao wameenda kujisitiri ama kujificha pale kwa social hall, ati Kanjo inakuja na waambia watoke, watoke waende wapi? Kama hamungekuwa mmelalia masikio na kukula rushwa, hao watu hawangekuwa nakoza makazi leo, si ndio? Kwa hivyo mimi kama seneta wetu nataka niwaambie kitu kimoja. Serikali ya UDA ni serikali ya UDA, iwe ya kitaifa iwe ya kaunti, hawana utu, hawana utu kabisa. Wewe nifikiria, unakuja kutoa mama kwa social hall, alafu unawaambia wachukue ati shilingi 10,000 waende, waende wapi usiku? Na mtu wako na watoto. Tunataka tuwe na viongozi wenye utu ambao wanaweza kuangalia mtu na jicho la huruma, hapana kufukuza mama na watoto usiku, si ndio? Wakati ambapo tutapata fursa nyingine ya kuchaguana hapa Nairobi, kama mtu si mtu ya ODM, kama mtu si mtu ya ODM asikuje kutuambia ati yeye ni rafiki ya baba, hapana. Hati sijui ni ndugu ya Sifuna, hakuna. Ndugu yangu kutoka wapi? Tunataka viongozi wenye utu ndani ya kaunti ya Nairobi, si ndio? Mheshimiwa Raila Odinga, mimi ni kushukuru kwa niaba ya watu wa mradi, ulitupatia shilingi milioni 1. Nishukuru Babu Owino, ulitupatia shilingi milioni 1. Mimi natangaza hapa baba, wabunge wako baba wametoa shilingi 800,000. Members of Parliament wa ODM wamepatia Babu Owino. Kwa hivyo tumefikisha zaidi ya shilingi milioni 3 kwa ajili ya waathiriwa wa pale huu mkasa. Alafu mwingine anakuja kutuambia na ako na pesa yetu ya disaster. Mtu amechukua pesa ya disaster anatuambia tuchukue shilingi 10,000. Sakaja, mimi nataka kukurudishia wewe hiyo pesa ambayo ulitoa, hiyo 280,000. Hiyo pesa Governor Sakaja, ofisi yangu iko KICC.
That 280,000 shillings unataka kufunga nayo watu wa mradi macho, kuja kwa ofisi yangu nitakutumia hata kwa simu, hiyo inatosha hata kwa M-Pesa.